Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpenzi mtazamaji wa Tumaini Jipya TV. Uko nami Director Kaku, lakini nyuma ya kamera ni Director Benny TM. Bwana, leo ikiwa ni siku ya tatu katika mkutano huu hapa wa kanisa la EAGT Tumaini Jipya Nsalala, tunazidi kumuona Mungu akitutendea kama mlivyozidi kufuatilia kwenye klipu mbili tatu zilizopita za jana na juzi. Mungu amezidi kutufanyia makuu. Leo hii hapa nimepata nafasi ya kuongea na mtumishi hapa. Baba, karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa mtumishi Samuel Mwahalendi.
Niko na mtumishi Samuel Mwahalendi. Asante sana baba, umemwonaje Mungu katika ibada hizi zilizokuwa zikiendelea?
Hakika nimemwona Mungu sana katika viwanja hivi akitumiwa na mtumishi wa Mungu Majaliwa, Mwinjilisti Majaliwa, katika viwanja hivi vya kanisa la EAGT Salala kwa Pastor Elisha Cheyo. Nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa, Mungu akiwatoa watu kutoka viwango vingine kuwapeleka viwango vingine. Mungu amefanya mambo makubwa sana katika viwanja hivi kwa siku hizi za kupita mbili, ikiwa leo ni siku ya tatu, napo naamini Mungu anafanya mambo makubwa kwa kuwa Mungu ameachilia nguvu yake katika viwanja hivi vya Tumaini.
Amina sana. Na lengo la mkutano ama ajenda inaweza ikawa ni nini kwa mtu ambaye anatazama mahali popote alipo?
Ajenda yetu ni kumfanya kuweza kumrejesha mtu ambaye alikuwa nje, amekuwa nje na madhabahu ya Mungu. Mungu anamtafuta mtu, ndo ajenda yetu. Ajenda yetu ni kumtafuta mtu aliyepotea aweze kumrejea Mungu wake aliyeweza kutoa upendo wa mwanawe wa pekee akafa. Ilikuwa ni ajenda pia kwamba ajenda paka afe yeye ili tuweze kupatikana sisi. Na sisi ajenda yetu tumeamua kwamba tuweze kukusanya mkutano, kukusanya watu ambao tuurushe kwenye YouTube, watu waangalie ibada zetu, jinsi gani ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu Majaliwa katika viwanja hivi ambavyo watu wengi wameenda kumuona Mungu. Ajenda yetu watu wamrudie Bwana, afanyike Bwana na Mwokozi wao.
Asante sana. Kwa mtu ambaye atahitaji kujiunga nasi kwa siku zinazofuata, kesho na kesho kutwa, anafanyaje?
Kwa siku zijazo kuanzia leo na kuendelea, waweze kututafuta kwa njia ya simu kwa namba ya mchungaji ambaye ni 0758 12 16 62. Narudia tena 0758 12 16 62, Pastor Elisha Cheyo. Pia waweza kukutana na mimi mtumishi wa Mungu Samueli, pia mwinjilisti wa mahali hapa, waweza kunikuta kwa namba 0742 89 85 21. Narudia tena 0742 89 85 21. Tunakukaribisha.
Amina sana. Lakini nimeona kuna mambo mazito yanaendelea hapo. Hongereni sana kwa ujenzi.
Pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa watu kutoka mikoa mbalimbali. Nimefikisha ujumbe Morogoro, nimefikisha ujumbe Dodoma, nimefikisha ujumbe Singida, nimefikisha ujumbe Tabora, nimefikisha ujumbe Iringa, nimefikisha ujumbe Njombe, Sumbawanga, Tunduma. Nimeweza kuambia watu kwa habari za ujenzi wa kanisa. Ujenzi wa kanisa una mapana mengi. Tumetembea na swala hili ili kiwa tu kama kitambulisho cha ujenzi wa kanisa. Katikati ya ujenzi wa kanisa tumebeba kuwafadhili walemavu, kuwafadhili wazee na watu wasiojiweza wakati wa ziki yao, tuwe pamoja nao. Lakini kwa hali ya kuonekana katika hali ya macho ya nyama, kuweka alama inayoweza kuishi na kudumu ni jengo hili ambalo limeendelea kujengwa mpaka sasa tumefikia hatua hiyo ambayo hatua tumemwona Bwana. Na washukuru watu wote ambao wameweza kushiriki pale ambapo naweza kufika, waliweza kufanya jambo.
Amina.
Nasema Mungu awabariki kwa sadaka zenu, msipozimia mioyo mtawalipa, kwa kuwa Mungu mwaminifu hajawahi kula cha mtu. Sadaka yako itakuwa kama ndoana katika, itakuwa chambo kwenye ndoana yako, na utavuna kwa kuwa na imani ya kina kirefu, utavua kwa uwezo wa kimbingu. Na Mungu akubariki.
Amina sana.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Asante sana. Na namuona mtumishi mwingine hapa akizidi kusogea. Karibu kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Elisha Cheyo.
Nicholas Elisha Cheyo.
Naam, naam.
Asante sana. Wewe ni nani katika kanisa?
Mimi ni mshirika tu wa kawaida katika kanisa hili pia.
Asante sana. Unaongeleaje ibada ambayo imeanza tarehe 26 nadhani mpaka leo tarehe 28 katika viwanja hivi vya Nsalala EAGT?
Kwa kweli ibada ni nzuri sana kutokana na pia kuna mkutano huu, watu wengi wameuitikia kutokana na maandalizi ambayo tulikuwa tumeyafanya. Pia Mungu ameendelea kufanya mambo makubwa katika mkutano huu.
Pia na wale ambao wako mbali tunawakaribisha waendelee kupata huduma ya Mungu mahali hapa.
Asante sana.
Amina.
Amina. Maandalizi mema mkutano. Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tumaini Jipya Media, nikiwa katika viwanja vya Nsalala Mbalizi. Asante sana kuungana nasi, usisahau kusubscribe, kufollow lakini kushare pamoja na kucomment. Nyuma ya kamera ni Director Ben. Asante sana.